Hiyo confidence, sio kama ule mwingine hajazoea, lakini ana hiyo confidence kwanza yeye peke ya hiyo mechi.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, tangu umechukua Mtibwa sasa, kitu gani ambacho kimeongezeka, lakini vitu gani ambavyo unavifanyia kazi bado havijaongezeka?
Na hilo swala naona itakuwa ni ngumu sana. Kwanza kitu cha kwanza nilianza kufanyia kazi ni kucheza kwanza kwa kuwa na discipline tactic ya kujua jinsi ya kujipanga. Position sio wachezaji kwanza kujipanga, na ndio tulifanya. Ila tatizo yenye tulipata hasa hasa unakutana wakati mwingine uko nacho ni inabidi utumie kitu ambayo unacho. Unajua, nikupe mfano kama sasa tuko na weakness, ukiangalia tuna weakness haswa eneo la central defense. Unajua wakati una mchezaji ambaye alikuwa anategemewa kama Dickson Job anacheza, alikuwa anacheza anatoka, na ni dirisha ndogo, dirisha ndogo ni wakati wa kujiongeza, ya kuongezea nguvu, si kweli? Sasa wakati unatoa mchezaji ambaye alikuwa 11 ndio kitumaini anatoka, unaongeza mbadala, ni lazima unakuwa na weakness. Sio kama utasema kama unajiongezea, ni kama ulipunguza.
Way forward sasa.
Sasa.
Mwache na shida.
Ngoja ngoja. Hilo swali la tatu. Swali la tatu. Naomba swali la mwisho jamani kwa mwalimu. Kuna mwalimu mwingine anasubiri kwa swali la mwisho kwa mwalimu. Kama hakuna tuambie.
Way forward sasa, kuna Ame, kuna Kigi, Mbeki hatukuona na center back mwingine. Nini sasa kinafanyika kwenye weakness hii?
Ame.
Mzanzibari yule center back mwembamba mmoja. Luis not Ame.
Luis.
Kuna Mbekia, kuna Kigi, sijui na kama way forward sasa kwenye shida hiyo ni nini?
Unajua ndugu zangu wachezaji wanapishana, maisha yenyewe yanapishana. Nafikiri wachezaji hata unaweza kuwa na kikosi hata wachezaji 1000, lazima wanapishana, level yao inapishana. Kwa hiyo tuliweza kumtumia kama Dick ndio ambaye tunamtumaini, lakini wakati Dickson Job alikuwa, hata Dick mrefu hakuwa anacheza. Nafikiri wote mnajua, labda alikuwa anacheza labda sababu ya labda kusaidia timu isipoteze kuingia, lakini hakuwa anacheza. Sasa wale pia ndio wana muda mrefu toka ligi ianze hawajacheza. Sasa ungeniambia kama tungeshika tufanye mabadiliko ya isa mechi kama ya Yanga.
Asante sana mwalimu.
Kitu cha kwanza mbele ya kuongelea mechi, kuna kitu chenye nataka kusema. Kwenye hii wiki maybe nilikuwa sijaona culture ya mpira huku Tanzania wala behavior za huku Tanzania. Nimejifunza mengi sana katika wiki moja, nimejifunza mengi kuliko miezi yenye namaliza hapa Tanzania. Sana sana wakati timu iko kwenye wakati mgumu, ni kama unaona ule mtu mwenye anaugua sana binamshinda hata kupumua, kila mtu anafurahia aje akamzonge. Watu wanajiita wachambuzi wa mpira, wanaongea maneno, wanachambua. Ukinibeza mimi hamna shida, lakini nataka tukuambia tu kama nimejifunza kwenye hii wiki na nadhani kama sikuja hapa Tanzania mimi kuchange culture wala kuchange attitude za watu, lakini nilikuwa nataka hiyo niiseme kabisa. Asante sana.
Mchezo wa leo labda.
Mchezo wa leo tulikuwa tunajua kama ni mchezo utakuwa mgumu juu bitu ya pembeni bingi tumetoka ku draw mechi tatu. Confidence ya kwetu ilikuwa haiko jinsi inapaswa kuwa, na tulikuwa tunajua timu ya Mtibwa Sugar tumeifuatilia katika Mapinduzi, tumeifuatilia katika mechi kadhaa zenye wamecheza hapa mbele wacheze hii mechi na kocha wayo namjua na uzoefu wa ligi na timu zake kuwa hazifungwagi kiurahisi rahisi. Sasa tulikuwa tunajua kama ni mchezo utakuwa very tight, na tulikuwa tunaona kama sana sana ni mchezo wenyewe unaweza maybe kuamuliwa katika kipindi cha pili wala dakika za mwisho, watu wakishaanza kuchoka, wakishaanza kupoteza ile kufanya maamuzi yenyewe sio hiyo. Na nafurahia tumepata pointi tatu. Hiyo itatutuma tuna build confidence ya kwetu, itatutuma sana sana Tunaenda katika hali ya kutulia. Tunaenda kutumika katika hali ya kutulia, chenye hakikukua mwa hizi siku za mwisho.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes.
Mwalimu, mchezo uliopita kabla mechi ya leo tuliona timu yako ilikuwa na tatizo kwenye kufanya pressing kuanzia kwenye half line ya opponent. Leo pia kwenye first half mpaka dakika ya 30 timu yako ilikuwa na struggle kufanya high pressing kwenye timu pinzani. Shida ni nini kwa timu yako?
Sio, haikukuwa shida. Sisi hatukupanga kufanya high pressing. Hatukuja kufanya high pressing na mimi sikupanga kufanya high pressing. Sasa kwangu hapakukuwa tatizo ya high pressing. Kuna nafasi penye unaweza kufanya high pressing, lakini leo sisi hatukukuja kufanya high pressing.
Swali la pili. Yes.
Mwalimu, kipindi cha pili Mukoko anaonekana kutoka nje kabisa ya uwanja, na nataka uzungumzie tactical, nini hasa ambacho tunakwenda kumiss katika mchezo ujao ikiwa ataumia na atakaa nje kwa muda mrefu?
Sio kuumia, ameugua na hata jana hakufanya mazoezi. Amepelekwa hospitalini asubuhi jana. Siku yote hakufanya mazoezi. Leo njoo asubuhi akafanya mazoezi, tunampima tuangalie, na yeye akasema kama anaweza akajitahidi, lakini tuna imani kama ni kitu tuna mechi ingine katika siku 8, tuna imani kama atakuwa amesharudi katika hali yake nzuri.
Tactical mwalimu, unakosa nini?
Hapana, hapana. Hapana, hapana bosi. Swali la mwisho, swali la mwisho. Basi nyewe wawili mtauliza maswali, kila mtu swali moja.
Sawa, mwalimu, baada ya sare tatu mfululizo, vitu gani ambavyo ulienda kuvitengeneza katika eneo la mazoezi mpaka ukafanikiwa kuweza kupata point tatu katika mchezo wa leo?
Kitu kikubwa, unajua hizi timu za Yanga zina pressure kubwa, na pale ambapo unacheza ukishaanza kuconcede goli pressure inapanda, unatumia nguvu mingi kwa kusema usawazishe. Washabiki na yeo kuna wenye wanataka. Sasa unakutana maamuzi yetu anakuja, tunafanya maamuzi kwa haraka. Lakini nikiamini timu yangu tokea mzunguko wa kwanza, kitu chenye tuna imani na kitu chenye kimetufikisha penye tumefika ni kucheza kitimu, kutokuruhusu magoli kiurahisi rahisi. Na waza hicho ndio kitu chenye kikubwa chenye hatukupata mwa hizi siku za nyuma.